Mtu anasema najisalimisha kwa Yesu, mimi ni mchawi, nina vitu vya kichawi vya kurithi. Naona kama kibuyu, vitu vingine mkia na vitu vingine anavyo, anamtamani Yesu. Ukijisalimisha Mungu atakuponya, maana ulipewa tu, havitokani na wewe. Njoo, hauna nguvu ya kusaidia, usisite. Otherwise kabla mwaka huo hujaisha, huu mwezi wa 12, huyu mtu atakuwa kichaa asiposalenda. Aseme
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Ni mimi nilipewa wakati nakaa na ndugu zangu na familia.
Bado unavyo?
Ndio.
Haya, sogea hapa. Unavifanyia nini?
Kuna vipo tu kwenye makaburi.
Unavifanyia nini?
Lakini ndio.
Umevitunza tu. Sasa unajua unaenda kushinda makaburini huko uwe kichaa. Shika kichwa chako. Si viko karibu.
Ndio.
Tuvishughulikie, maana hakuna. Nimepewa neema mimi sasa hivi. Haya, Mwakasege aende na neno la Mwakasege. Mchawi. Mtoto ana miaka 9 ni mchawi. Huwa anamwambia kabisa ni mchawi. Huyu mama amefungwa, ametokea nchi nyingine. Umetokea nchi nyingine. Mtoto wako ni mchawi. Kwa jina la Yesu Kristo. Hata ana miaka 9 ni mchawi. Unamwambia
Anaongea maneno yote.
ni mchawi. Wewe umetoa nchi nyingine.
Nimetoka Malawi.
Umetoa Malawi. Weka makofi kwa Yesu. Jesus. My Lord. Hali hiyo imempata lini?
Sasa hivi ana miezi kama 6.
Ana miezi kama 6. Alianzaje kukwambia?
Akabaki kuna siku tulienda kwa mama mkwe usiku, akaanza kusema mimi huku nimekuja tu kusalimia kwa bibi. Sijaja kukaa sana. Asubuhi nikamuuliza Masa, kwa nini ulikuwa unatamka? Akasema kuna watu walisema tuondoke kule twende ziwani tukale nyama.
Unakombolewa sasa. Unakombolewa sasa. Martha, niangalie huko. Amen. Nyanyua mikono yako juu.
Lakini akasema kwamba hawezi kurudi, atabaki kupokea uponyaji.
Sogea. Sogea. Kwa nini wakuonee mtakatifu? Hawa waende. Nenda. Achia mkono wa kichawi ukate. Ukate. Achia watoto. Yule aliyekamata familia yako aiachie. Pako in the mighty name of Jesus Christ. Asante. Tayari. Amen.
Nabii, kuna muujiza mkubwa umetokea mahali hapa. Mama huyu anasema amekuja kwenye maombezi, ameacha watoto wake wawili nyumbani wamezimia. Ila baada ya kuombea tu hapa, amepiga simu nyumbani, anasema wamenyanyuka wote, anaweza akamshuhudia Mungu.
Wameinuka wote.
Amen.
Ninamshukuru Mungu amewaponya watoto wangu walikuwa hawawezi kabisa, wameinuka kwa dakika chache.
Wameinuka baada ya maombi. Oh, weka makofi, weka makofi. Hallelujah. Hallelujah. Yesu mzuri sana. Mungu atakujibu wiki hii kwa jina la Yesu kwa njia ya ajabu. Sema amina. Bwana atakujibu. Naomba mniwekee kwenye